After Brand ilikuwa Kigoma kushuti, na kuna skendo zimesemeka kwamba nyinyi na R.TONES kuna mambo aenda kwenda fresh Kigoma, yani mlirushiana ngumi ya matusi. Hiyo skendo inakuwaje mwanangu?
Sema ni maneno ya watu. Yeah, ila kama ile video ilivuja vile, ilitokea vile, ila hakuna ugomvi kati ya mimi na yeye.
Watu wameongea kwamba sasa hivi WIZZY GANG na R.TONES kipindi kile kwa Kigoma location wakaburuzana, walikuwa kidogo na wapo kwenye mitungi fulani hivi, walikuwa wanapiga bia. Hizo taarifa za kweli nini mwanangu?
Hapana, tulikuwa tunatoka studio, so kutoka kwenye pombe hapana. Yeah.
Yes, bana, naitwa Casco Boy. Sasa hivi waone wanaweza kuita mimi ndo Popo Bawa, sauti ya sababu, sauti ya radi. Mwanangu, leo ni hatari sana. Leo kuna mtu ambaye nimemvizia kuja kumtafuta hapa maeneo ya studio. Jamani, jamaa sasa hivi ana skendo kubwa sana na ndo rapa sasa hivi ambaye ametrendisha kwetu nyumbani kwetu baada wasanii wengine kwenda nchi ya tatu Marekani. Sasa hivi jamaa ameshika kambi. Unataka kumjua ni nani? Namuita Mnyamwezi fulani jamani, jamani mtu hatari sana. Jamani, na utamjua ni hatari sana. Nakwambia ni mwanangu, inakuwaje?
Kama show.
Mzima.
Amani mwanangu.
Vipi mwanangu?
I got you.
Kwema.
Mungu kwanza.
Mwanangu vipi mwanangu? Mwana siku hizi unang'aa sana mwanangu. Vipi gharama shilingi ngapi hiyo?
Mwanangu, hela ndogo tu mwanangu.
Hela ndogo.
Yeah.
Okay kabisa.
Yeah.
Mwanangu hela ndogo vipi? Mwanangu tunasikia sasa hivi tunasikia Biguru sasa hivi anatumia milioni 2 kwa wiki inaisha hiyo.
Hapana, maneno ya watu mwanangu, milioni 2 kwa wiki. Hapana.
Kabisa.
Yeah.
Ni uongo eh.
Uongo.
Kabisa kabisa. Mwanangu sasa hivi mziki wa After All Brand sasa hivi hatimaye After All Brand kama CEO sasa hivi After All haieleweki sasa hivi kama imekufa ama haijafa, inakuwaje hiyo?
After ipo.
Ipo.
Sema najua mwaka jana hatukufunga mwaka.
Kabisa.
Maana tuliwaambia ati hapana, tunawachia kwanza wenyewe wakafunga mwaka, sisi tutafungua mwaka. Ndio hivi soon mimi kwanza ndo naanza kwanza kazi ya peke yangu, afu kunafuata kazi nyingine ya kundi hapo. Najua kila kitu itakuwa fresh.
Kabisa.
Yeah.
Kwa sasa hivi tuseme After All Brand sasa hivi mko watu wangapi?
Tuko watu watatu.
Watatu.
Yeah.
Moja ilikuwa imeeleweka mko wa watu wanne hivi.
Yeah.
Kabisa. Vipi watu watatu?
Dogo Junda aliamua kutoka.
Nani huyo?
Junda. Alitokaga akaona aanze kazi ya producer. Hadi hivi.
Yaani ameshindwa kuimba.
Hajashindwa. Alipendelea sana uproducer yani. Yeah.
Mwanangu sasa hivi tupige story kidogo. Kwa sasa hivi wiki tatu zilizopita hapa, tuseme mwezi mmoja uliopita kwa nyuma, mlikuwa After All Brand ilikuwa Kigoma kushuti. Na kuna skendo zimesemeka kwamba nyinyi na R.TONES kuna mambo aenda kwenda fresh Kigoma, yani mlirushiana ngumi ya matusi. Hiyo skendo inakuwaje mwanangu?
Sema ni maneno ya watu. Yeah, ila kama ile video ilivuja vile, ilitokea vile, ila hakuna ugomvi kati ya mimi na yeye.
Lakini mlirushiana ngumi hivi.
Hapana.
Sasa video ilivuja kwa nini? Video ilivuja kwa watu wameona kama mligombana vile.
Ni macho ya watu, lakini hapana.
Hapana. Sasa hivi wewe na R.TONES sasa hivi mkoje?
Fresh tu. Amani tu.
Amani amani.
Yeah.
Sasa hivi mbona sikia sasa hivi tumesikia kwamba R.TONES sasa hivi anataka kujiondoa After All Brand and True Music. Inakuwaje hiyo?
Labda sijui.
Haujui.
Yeah.
Sasa kama CEO haujui nani atajua?
Wewe mwenyewe ndio utajua, maana mimi sijui, na ndio maana nasema sijui. Ningekuwa najua ningeweka wazi hapa hivi.
Kabisa.
Yeah.
Tuseme ile video iliyovuja sio ilikuwa video ya kuzusha, lakini amgogombana kabisa.
Kama mlivyoona ma. Yeah, lakini mimi na yeye nipo fresh tu. Yeah.
Watu wameongea kwamba sasa hivi WIZZY GANG na R.TONES kipindi kile kwa Kigoma location wakaburuzana, walikuwa kidogo na wapo kwenye mitungi fulani hivi, walikuwa wanapiga bia. Hizo taarifa za kweli nini mwanangu?
Hapana, tulikuwa tunatoka studio, so kutoka kwenye pombe hapana. Yeah.
Sasa hivi WIZZY GANG kama WIZZY GANG sasa hivi ana wake wangapi?
Kuhusu wake bwana, hapana, sitaongea. Nishachoka kila siku kuweka public mahusiano yangu. Nimeficha yani. Yeah.
Kwa maana kila mtu akizaa eti mke WIZZY GANG amezaa. Kwa hiyo kuchunguza kwa ndani hivi sio mke ni mchipuko. Kuchunguza kwa ndani hivi ni mchumba sio mke. Ipo hapo inakuwaje hapo?
Ndio hivyo hivyo. Hiyo, wacha mimi nizae. Yeah.
Unapozaa na kwa mke wako au mzazi mwenzako hivi?
Utakuwa mke wangu aka mzazi mwenzangu.
Mzazi mwenzako.
Yeah.
Yaani unajua kuzaa tu ili kulinda watoto au hujui kulinda watoto nini?
Watoto mimi nawalinda sana mbona. Yeah.
WIZZY GANG anajikuta nini, ametoboa nini, inakuwaje hiyo? Skendo nyingi sana mtaani kwako eti sasa hivi WIZZY GANG amejikuta kama ni star, sasa hivi ni star, sasa hivi anajikuta hata kwenye media na hata kwenye media na anakwepa kwenye media kabisa. Hapo inakaaje maana kwani taarifa za uongo?
Sema bwana, kama unavyonijua, sinaga tabia kama hizo.
So unajua mtu akishatoboa au mtu akiwa star, lazima maneno mtani wake hapo hivyo hivyo tu. Yeah, sema tu wacha tupambane kwanza, ila siwezi nikadharau media mwana. Hapana. Yeah.
Kwa WIZZY GANG kama WIZZY GANG, wasanii wanaokubali eti huyu msanii nikifanya naye kazi, kazi itatoboa, msanii gani hapo hapa nyumbani kwetu?
Yaani sioni kwa sasa.
Haoni.
Maana mimi sijui kama itatokea eti nishirikishe hawa wasanii wanaojikuta wakubwa. Hapana.
Sasa mbona kwa kipindi wanaongeaga eti WIZZY GANG ni chawa nyago vipi? Inakaaje hiyo?
Ndio chawa nyago. Wachawa wapo, wachawa wao. Yeah. Ila sio chawa. Yeah. Ila nitaka kusema kitu kimoja. Zamani walikuwa wakisema WIZZY GANG hataka kupiga kazi peke yake. Najua hii kazi ya ni biabu bile nimepiga peke yangu, afu suni tu wasubiri mashabiki zangu watasikia kuna ujumbe wao wasanii wengine
Kwa hiyo mpiga peke yako je, imetupa kwenye account yako ya account ya After All Brand.
kwenye account ya After All Brand.
Imetupwa.
Ndio itatupwa, haijatupwa
Mimba imbia maiza ipa, mpige papo kama kawaida yako.
kama kawaida.
Kuna kitikio mwe ndani.
Kipo
Nani amepiga hicho tujue siri ya mafanikio kwanza. Nani amepiga kitikio pale?
peke yangu.
Peke yako. Au umepiga peke yako?
Yeah.
Kavu kavu.
Nimepiga mwanangu.
Kama WIZZY GANG sasa hivi umejikubali asilimia ngapi hapa nyumbani kwetu?
Mwanangu, lazima nijikubali mia mia mwanangu.
100. Wasanii ngapi ambao wanakuzidi kidogo kimziki hapa ambao unawakubali hapa au kadhaa wananizidi mimi?
Mimi ni mwana hip hop. Na sioni mwana hip hop ambaye ipo juu yangu mimi. Sioni.
Haoni.
Yeah.
Kabisa unakika.
Yeah, sioni maana nikiangalia hakuna bado. Yeah.
Ujumbe wa mwisho kwa mashabiki wa After All Brand unawaambiaje? After All Brand imekufa ama ipo?
Yaani kwa niwaambie tu ni watu wa hofu, watulie tu, watupe macho, ila suni tu tunaanza kuachia kazi.
Kabisa.
Yeah. Ila wasitegemee eti kama After All Brand inaweza kafa. Itakufa, itafufuka, itabaki tujuru After All Brand. Ndio kama hivyo.
Na R.TONE yupo kama R.TONE na ngumi ampigana kabisa.
Yaani hiyo mada ishaisha kwa nikidhani. Yeah.
Kabisa.
Amani yani.
Kwa hiyo wanangu, mimi namalizia hivi. Namalizia hivi pande fulani. Sasa hivi waone wanaweza kuleta mimi ndio Popo Bawa sauti ya dhahabu. Wanangu, nilikuwa na WIZZY GANG CEO After All Brand hapa nyumbani kwetu. Sasa hivi kuna skendo ambayo kwa eti yeye na R.TONE hawajapigana bado, ni marafiki tu. Ni skendo ambazo zilivuma, ni video kalivuma, lakini bado wapo na kuna msanii ambaye amejitoa na sasa hawajatarajia kumsajili mwingine, lakini After All Brand ipo na WIZZY GANG atakuwa kama WIZZY GANG na amejikubali asilimia mia. Sio mimi, ni maneno ya WIZZY GANG. Nakwambia hivi, mimi ni Kasco Boy, ila nakwambia usikose kusubscribe, kushare, comment na kulike wa kwanza kupata video zetu za kila siku. Nyuma kamera kuna nani? Kuna jamaa anaitwa Kuru Mbembe, jamaa mtu mbadi sana. Nakwambia dogo, big up sana dogo, chapa kazi.